Barabara. Nakumbuka na mimi nilikuwa mtumishi hapa, nimesema wakati wa changamoto ya barabara tunajadili, tulifanya uamuzi kwenye RCC moja na mwenyekiti wa mkoa tulikuwa wote. Tukasema tufanye uamuzi wa kusaidia wilaya mbili, Ubungo na Kigamboni. Kwenye mradi wa DMDP 1 wenzetu hawakuwa sehemu ya wanufaika. Wanufaika tulikuwa Kinondoni wakati huo, Ilala na Temeke. Tukasema DMDP 2 asilimia zaidi ya 60 ipelekwe kwenye hizo wilaya mbili, sisi tuchukue sehemu ndogo kwa sababu tumeshanufaika sana kwenye awamu ya kwanza. Sijajua maendeleo ya DMDP 2 inavyoenda, lakini hiyo mimi sitaki kuichukua kwa sababu sijapata taarifa ya kinachoendelea. Niseme ninaondoka na hili na ni lazima twende tukaketi tukubaliane kupitia TANROADS na kupitia TARURA kuweka msukumo wa kuiangalia Kigamboni kwa jicho la tofauti. Kigamboni ni lango la uchumi wa mikoa yote nchini. Sasa hivi mafuta kwa asilimia 90 tunayoyategemea yanatoka Kigamboni. Kweli si kweli? Magari yanayokuja huku kwa ajili ya kuchukua mafuta na kusambaza nchi nzima ni mengi sana. Ukipita leo Kurasini una uwezo wa kutumia masaa 3 mpaka 4 kutoboa upande wa pili na kuja upande huu huku. Ni lazima sisi chama tuliopewa dhamana ya kuongoza serikali hii tuweke mpango mkakati mahususi wa kutafuta suluhisho la changamoto ya miundombinu Kigamboni. Tuna changamoto nimesema ya kivuko ya daraja, lakini pia najua changamoto ya vivuko. Na mimi nimepita pale jana angalau kuulizia ulizia jioni, nimeenda pale saa 2 usiku. Kaambia hapa mna vivuko vingapi? Wakaniambia vitatu. Vinavyofanya vingapi? Wanasema viwili. Kimoja kiko wapi? Unasema tumesimamisha tunapeleka matengenezo. Niseme wanaohusika, vile vivuko sio anasa, ni huduma. Ni lazima wajue wana wajibu wa kuendelea kuvihudumia ili vitoe huduma kwa wananchi. Hilo jambo sio la hiari pia, na lenyewe nalichukua, tunaenda nalo kujadiliana. Ni lazima tuhangaike na changamoto za wananchi. Tusipohangaika tutajitengenezea maswali yasiyo na sababu wakati ukifika. Na sisi kwa umri wetu sio watu wa kujiandaa na maswali, tuwe watu wa kujiandaa na majibu. Na majibu rahisi ni yale tuliahidi tumetekeleza. CCM oye!